Nyuma na vijana au vijana ni wengi sana tunao sasa hivi. Tuna vijana tumefika 38,000. 38,000. Miji ambayo tumeweza kuichukua sasa hivi, Dar es Salaam wote mji tupo, Arusha tupo, Mwanza tupo, Mbeya tupo, Iringa tupo, Musoma ambao ni mkoa wa Mara tupo. Sasa ndugu zanguni, hiyo mikoa tupo na Kilimanjaro tupo. Sasa tunachotoa angalizo, siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya sikukuu, ni holiday. Watanzania wanakwenda kununua na kuuza na kufanya biashara na kutembea kwenye majumba ya maonesho au ya kibiashara. Tumesema hivi, ninao vijana hatari, nina vijana hatari mno, yaani usiguse, usijaribu, ni vijana hatari mno, hawana cha kupoteza hao vijana, yaani hawana cha kupoteza, ni vijana hatari mno. Na ndio maana nikawafananisha sawa na MBWA MWITU. Ni MBWA MWITU. MBWA MWITU anakimbia kilomita 20 bila kuchoka. Ndio hao vijana wako nyuma yangu, kilomita 20 bila kuchoka, yaani usiguse. Wana uwezo kutembea juu ya kamba kilomita 1 mpaka 2 juu ya kamba. Staili yetu tunasema si, kwanza tutaonesha route march yetu siku ya tarehe 2 mpaka tarehe 3. Tutapita Dar es Salaam nzima. Dar es Salaam nzima tutapita. Ni jeshi kweli la watu kweli kweli, sio mchezo. Tutapita Dar es Salaam yote tukizunguka ili kuwaonyesha wahalifu kwamba tupo, tupo, tupo. Na polisi wataendelea na kazi yao na majukumu yao. Hatuna ugomvi na Mtanzania yoyote ambaye ni raia mwema. Hatuna ugomvi na vyombo vyovyote vya ulinzi na usalama. Tutaviheshimu na tunaviheshimu na tunavikubali, vinaweza kufanya kazi. Lakini kujilinda ni jambo la lazima. Na ni bora ukutane na polisi kuliko kukutana na vijana hawa. Wanakutafuna. MBWA MWITU huwa anakula maini, utumbo, vya ndani na moyo. Havunji mfupa wala hapepesi mfupa. Sasa ukifanya mchezo wanapita na maini yako. Na kueleza ukweli, ukifanya mchezo wanapita na maini. Maeneo ambayo tutakuwa maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza kwenye maeneo ya mashule ambako walisema wanataka wachome shule. Eneo hilo usiguse. Yaani kwa kweli ukirudi salama ushukuru Mungu. Na hawana chuki na mtu wa dini yoyote wa chama chochote. Wala waangalii chama chako wala dini yako wala rangi, wanaangalia nchi. Jambo la pili, maeneo ambayo usiguse kwenye majengo ya serikali, kwa sababu majengo yote ya serikali ni ya kwetu. Serikali haina majengo. Serikali tumeipa dhamana ya kutulindia mali yetu. Kwa majengo yote ya serikali yako chini yetu, ni ya kwetu. Tutayalinda kwa hali na mali. Mtu yote asiguse. Jambo la pili, mahospitali yote ya serikali mtu asiguse kabisa. Wagonjwa wataingia na kutoka kwa utaratibu, na vijana hawa watakuwa na password yao ambayo wewe hujui wala hatuwezi kukupa. Wanajua na wao kwa wao. Watavaa nini, nguo watakazovaa watajua wao uniform zao, lakini wewe hutojua. Kwa tunatahadharisha hata watu wa bodaboda wawe makini. Bodaboda yoyote ili afanye kazi siku hiyo, tunaomba awe na kitambaa cheupe, tutajua huyo ni mtu wa amani. Na msitembee wala vijiwe zaidi ya watu watano kwenye maskani moja. Tukikuta watu zaidi ya 10 lazima tukuhoji, tukiona mashaka nayo tunapita na wewe.